Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Well, we are here with the Workers' Prayer once again today.
Tuko hapa na kipindi cha maombi ya wafanyakazi tena.
As you start your day,
Kama ulivyoanza siku yako,
I will tell you the same words that God told to Gideon.
tutakwambia maneno yale yale ambayo Mungu alimwambia Gideoni,
Go in the strength you have.
nenda na nguvu ile uliokuwa nayo.
At that moment,
Na ule wakati
Gideon had already accepted the faith.
Gideoni alikuwa tayari ameshaikubali imani,
Already he embraced the faith.
ameikumbatia imani,
And now God saw that he was in need of nothing else.
na Mungu akaona ya kwamba Gideoni hahitaji chochote kile,
And he told him, go in the strength you have.
na akamwambia nenda kwa nguvu uliyokuwa nayo, nguvu ya imani.
The strength of faith. The strength of faith cannot be compared to any kind of strength.
Nguvu ya imani hauwezi ukalinganisha na nguvu yoyote ile, kwa sababu ile nguvu ya imani
Because the one of faith goes against anything and can handle any situation.
inaweza ikaenda dhidi ya kitu chochote kile na kumudu hali yoyote ile,
That's why he went on to overcome with that power.
na ndio maana alienda na akashinda kupitia hiyo nguvu.
And that's the power you have to embrace.
Na hiyo ndio nguvu ambayo inabidi uishikilie, uamini vitu vitaenda kubadilika, kuamini ya kwamba una uwezo,
To believe that things are going to change. To believe you are capable. To believe that God is going to accomplish many things through you.
kuamini kwamba Mungu anaweza kamilisha vitu kupitia wewe.
So when we come back from the break, we are going to pray for the workers.
Tukirudi katika mapumziko, tutaenda kuwaombea wafanyakazi.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.
So we are back now.
Tumerudi sasa.
Hold your water, let's pray.
Shika maji yako tuombe.
My Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we pray that you may arm your people with this power, the power of faith. It is the power they need, my Lord, because the power of faith is greater, because this faith comes from the Holy Spirit, comes from you, my God. And with this power, nothing, nothing that will be difficult and impossible for us. So as we drink this water, let, my Lord, this power be, my Lord, edified inside of your people. In Jesus Christ's name, amen. Drink this water and receive this power.
Kunywa maji na upokee nguvu, na iende pamoja na wewe.
And let it go with you. So we are back tomorrow with another episode.
Tutarudi tena kesho na mwendelezo mwingine.
God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
This program is brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.